Watanzania, leo lazima tuseme ukweli bila kuficha. Jakaya Mrisho Kikwete na Rostam Aziz ndiyo vinara wa CCM mtandao. Hawa wahuni wamekiteka Chama cha Mapinduzi na wamekigeuza kuwa mali yao binafsi. Wamepindua dhamira ya chama na kuliteka taifa lote kwa ujumla. Hivi karibuni balozi wetu Humphrey Polepole amewataja hadharani.
Chama chetu kimevamiwa na wahuni, CCM mtandao, genge, kundi ambalo lilifanya mapinduzi mara ya kwanza mwaka 2005 na limekuwa likipambana kushika mamlaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili watumie chama chetu kuidhibiti serikali ili waweze kudhibiti rasilimali za nchi yetu kwa manufaa yao binafsi, wao, familia zao na watoto wao. Na hili jambo linafahamika ndani ya CCM.
Hawa ndio wahalifu waliogeuza chama kuwa kichaka cha kifisadi. Wamekiteka chama na wameiteka serikali yetu na wanachota rasilimali za taifa kwa fujo, kwa tamaa ya matumbo yao. Matokeo yake ni maumivu kwa wananchi wote, umasikini uliokithiri na usioisha, vijana kukosa ajira na taifa zima kubaki mateka, watumwa wa genge dogo la kifamilia na la kifisadi. CCM ikinyamaza leo, chama kitakufa mikononi mwao. Hatua za haraka lazima zichukuliwe. Kikwete, Rostam na mtandao wao wote wafukuzwe kutoka CCM mara moja. Na baada ya hapo, serikali lazima iwachunguze na kuwapokonya mali zote walizopata kwa kuhujumu nchi yetu. Serikali irudishe mali haramu zilizopatikana kwa jasho na damu ya Watanzania, hususan Watanzania masikini. Watanzania tusikubali tena kuongozwa na genge la wahuni wachache. Huu ni wakati sahihi wa CCM kujisafisha, kurejesha heshima na kusimama upande wa wananchi. Hatuwezi tena, hatuwezi tena kuvumilia. No reforms, no election. Tukutane barabarani tarehe 29 Oktoba mwaka huu. Asanteni.